Michael Dafa anasema, mimi dada, mimi ni shabiki wako namba moja, nakukubali pia nakupenda. Je, maisha ya superstar yameathiri vipi mahusiano yako na Mungu?
Na Mungu. Swali gumu.
Mm.
Nani huyo?
Anaitwa Michael Dafa.
Yaani ameuliza swali ambalo sijui, yani swali gumu sana kaniuliza. Kwangu gumu. Kwa sababu amegusa hisia zangu. Yaani naona ameuliza swali la maana. Okay, mi ni mtu ambaye napenda kusali sana na ni mtu ambaye nina hofu ya Mungu. Lakini kuna vitu kama binadamu sometimes unashindwa kuacha kuvifanya. Mfano, kwenye industry ya movie kuna saa inabidi uongee uongo. Sasa kama tunavyojua kwenye dini zote uongo ni dhambi. Lakini muda mwingi tunatumia kuongea uongo, which is very bad. Moja. Pili, tukicheza movie jinsi ya kuwakilisha ujumbe kwa jamii tunavyovifanya pia havimpendezi Mungu. Kama hiyo kukiss na tunasema kwamba hauruhusiwi kufanya hivyo kama hauko ndani ya ndoa. Kuna vitu ambavyo tunavifanya havimpendezi Mungu. Lakini ndo kazi, tunawakilisha ujumbe, tunafundisha kwa staili hiyo.
Mm. Mm.
Kingine tunakutana na vitu vingi. Mfano sometimes kuna vitu vinakuwa vinakupeleka rest, ndio hiyo mtu unaishia kunywa pombe, unaishia kufanya hivi, lakini vyote hivyo pia vinakuwa havimpendezi Mungu.
Mm.
Na hiyo yote inatokana na hiyo hiyo kazi ya sanaa. Kwa hiyo mimi kama mimi vinaninanili sana,
Mm.
yani vinani disturb, vinanisumbua na uhusiano wangu na Mungu.
Mm. Okay.
Japokuwa karibia inabidi kila siku niamkapo niombe msamaha.
Mm.
Yaani kila siku nikiamka, nikipiga goti nikisali, naomba na msamaha kwa sababu nayoyafanya mengi hayampendezi.
Mm. Mm. Okay.
Yeah, kwa hiyo siwezi kulizungumzia sana, ni jambo ambalo unaweza kulizungumza kwa urefu, mwishoni atanipeka kwenye mambo ya kiroho hapa nianze kulia, iwe shida.
Mm.
Kwa hiyo mimi nashukuru kwa swali lake, swali lake zuri sana, lakini ndio hivyo.
Oh, umeokoka?
Of course mimi nimeokoka.
Umeokoka kabisa? Kabisa kabisa. For real? Kwa nini umeokoka?
Nimeokoka kwa sababu nimemkubali. Ukishamkubali Yesu wewe umeokoka.
Eh.
Au kuokoka mimi sijui una maana gani.
Inasema kwamba vijana kuokoka ni ngumu sana.
Watu wanatafsiri kuokoka tofauti na mimi labda navyoona. Unajua watu wanahisi labda kuokoka ni kwenda kanisani kila Jumapili, kuokoka ni kukesha kanisani, kusali ukilia na kugaragara. Kuokoka sijui, yani kila mtu watu wanatafsiri vibaya neno kuokoka.
Mm.
Sasa unaweza ukawa unakesha kanisani kila siku, unaweza ukawa unaenda Jumapili kanisani kila siku na still usiingie peponi.
Mm.
Kwa sababu unachokitafsiri kwa Mungu ni tofauti na Mungu anavyotaka. You understand?
Mm.
Na Mungu ametuumba kwa naona nimegeuka kwa mhubiri. Mungu ametuumba kwa aina ya tofauti.
Okay.
So mimi naweza nikakaa nyumbani, nikasali nyumbani nikiwa nyumbani na nikamaanisha Mungu akaipokea direct kwamba huyu ni wa kwangu, na wakashangaa mbona huyu alikuwa anafanya hivi lakini kwa nini kaingia, kwa nini?
Mm.
Wewe hujawahi kujiuliza kwamba kuna watu wanafanya mambo mabaya lakini bado wanabarikiwa?
Yes.
Na kuna watu wanafanya mambo mema kila siku lakini maisha yao bado ni magumu. Kwa hiyo iko hivyo, yani Mungu wanavyomchukulia tofauti sana na watu wanavyofikiri. Kwa hiyo kuokoka ni kumpokea Yesu. Yaani ukishakubali kwamba Yesu ni mwokozi wako, kama mimi nilivyokubali na nikabatizwa, hiyo peke yake imetosha mimi kuwa nimeokoka.
Kwa hiyo tunaweza kuita wewe ni mlokole.
Of course.
For real? Mm-hmm.
Yeah.
Kabisa kabisa. Unamwakilisha Yesu Kristo.
Kabisa kabisa tena, yani sio kuokoka tu, mimi ni mhubiri mzuri sana.
Hebu tupe hallelujah. Tupe japo wimbo mmoja pambio lolote tu, yani kwa kumwakilisha kusema kweli tuamini kwamba kweli tuko kweli na Irene Uwoya hapa.
Tutafungia hiyo tuendelee.
Yaani kwamba ameokoka Yesu.
Sasa nikianza kuimba mapambio hapa, itabidi tuache hii kazi tuanze, nitabidi niingie tena kwenye maombi kwa sababu mimi nikianza kuimba mapambio nazama kwenye hisia, naanza kusali na tutageuka hapa tena kwa kanisa.
Ah? Oh, hamna shida, itakuwa Kikangoni ya kipekee.
Yes. Oh my God.
Maana tunaanza kuombea watu wanaotazama Kikangoni kama tumeweza kuwa na nini. Labda utupe pambio tu kidogo.
Bana, hebu niache.
I say Irene, tupe tu pambio na si.
Nitakupa.
Tupe tu pambio.
Bana, hebu niache kwanza.
Unakimbia hiyo kitu I say.
Ah, sikimbii, sikimbii.
Aya, huyu anaitwa Dismas Mali anasema kwenye siku za mbeleni una ndoto za kufanya nini au una ndoto za kuwa nani maarufu Tanzania au Afrika kwa ujumla?
Kutoa uigizaji, kuwa mwigizaji bora duniani, kutoa hiyo kiukweli natamani kuwa pasta.
Kwa hiyo una ndoto kama za Nay wa Mitego. Maana Nay wa Mitego ametuambia ana ndoto za kufungua kanisa.
I wish, natamani kuwa pasta, yani I wish.
Kwa hiyo unatamani siku moja kufungua kanisa lako hivi ukawa
Kabisa kabisa, na ndo kitu ambacho toka mdogo nilikuwa nakitamani na nilikuwa nakiomba na mamangu anajua, na nilikuwa na uwezo wa ajabu, yani nilikuwa na uwezo hata kuamka saa 8 usiku bila kuamshwa na mtu yoyote, na nikiwa mdogo sana naomba na na uwezo wa kumwombea mtu na mambo yake akanyoka, yani na bado still naendelea kupata hizo ndoto hivyo nini.
okay.
Kwa hiyo natamani siku moja niwe pastor. I wish.
Sasa unahisi kama ulikuwa una hizo ndoto na unaweza kuombea mtu na mambo yake yakanyooka, kwa nini hujaamua kuendeleza hicho kitu?
Kila kitu kina wakati, huwezi kuforce kitu na
Huoni kama unajifungia wewe mwenyewe?
no, sijifungii na ndo maana naliweka kwenye maombi kwamba natamani kufanya hivi, lakini Mungu anisaidie nisiwe peke yangu, kwa sababu sitaki kucheza na Mungu. Sitaki kusema nimekuwa pastor na ubiri afu still bado na kuna vitu navifanya, hiyo sitaki. Kwa hiyo unajua huwezi kuwa vuguvugu.
Okay.
Ukiamua kwenda huku inabidi uende huku, ukiwa huku inabidi uende huku, usikae katikati. Sasa nataka kwanza Mungu anisaidie nitoke kwanza kwenye vishawishi vya hii dunia, nisimame kiroho vizuri kabisa, then mambo mengine yatafata, kwa sababu unapoamua kuwa pasta inabidi uwe kweli, maana wengine wanakuwa wanafanya vitu wana fake. Sasa mimi sitaki kucheza na Mungu, ni kitu kibaya sana. Kwa hiyo sitaki kucheza na Mungu. Kwa hiyo nataka nikisimama nisimama kweli, na hapo tena majaribu tena yanazidi kuwa mengi, kwa sababu upande wa pili pia watakuwa wananijaribu. Kwa hiyo inabidi nisimame kwanza kiroho, siwezi kurupuka from nowhere.
Kwa hiyo useme kwamba kwa hiyo tunaweza ndani ya miaka mitatu, minne, mitano ijayo unaweza tukakuta Irene ni pastor.
Yaani ndo nimeliweka kwenye maombi kama Mungu akinisaidia. Si unajua dunia ya mambo mengi, lakini natamani.
Yaani kwa mfano ukiangalia mapasta hapa Tanzania, yupi ambao unatamani labda kuwa kama yule, ukimwona anahubiri anafanya kazi zake unatamani kuwa pastor kama labda pastor yupi labda kwa mfano hapa Tanzania ambaye anakuinspire?
Kwa Tanzania? Kwa Tanzania, unajua mimi Tanzania sifuatilii sana mapasta kwa sababu mimi ni Roman Catholic. Kwa hiyo sifuatilii sana mapasta, japokuwa nje nampenda sana Pastor Chris na TB Joshua.
Okay, nje. Okay.
Ni watu ambao
Pastor Chris wa Christ Embassy.
Christ Embassy, na ndo sometimes naendaga kusali huko pia.
Okay.
Kama naenda Roman asubuhi misa ya saa 12, nikitoka naenda Christ Embassy.
Okay, pale Mbezi. But sijakuelewa. Kwa hiyo una dini mbili sasa hivi.
No, sina dini mbili. Dini ni moja tu.
Ila
Mimi ni Mkristo.
maana Roman pia unaenda Pentecost.
Yes. Yes.
So which is which?
Asubuhi naenda misa ya kwanza saa 12 Roman Catholic.
Okay.
Nikitoka naenda Christ Embassy.
Okay.
Naenda Christ Embassy kwa sababu pale kuna nikienda Roman na sali tu kawaida misa, nikimaliza narudi nyumbani, lakini pale kuna mafundisho nayapata kwamba uwaga wanafundisha, yani wanaoenda Christ Embassy sio wote ni Wakristo, hadi Waislamu wako Christ Embassy. Na hata ukiona kwa TB Joshua pia Waislamu wapo kule.
Okay.
Kwa kule kuna vitu najifunza, yani wanafundisha jinsi ya kusoma Biblia, wanafundisha jinsi ya kusali, wanafundisha jinsi ya kucommunicate na Mungu, wanakufundisha jinsi ya kufanya maisha yako yasimame kama kuna jambo unalitaka, wanafundisha jinsi ya kufunga. Kwa hiyo kuna vitu vingi najifunza kutoka Christ Embassy, ndio maana napenda kwenda Christ Embassy.
Kwa hiyo mimi nataka hii issue ya pastor imekuwa just like exclusive nzuri sana hivi. Unajua kwamba sipati picha Irene Uwoya sasa ni pastor. Sasa tunasema sasa tunakuwa tunakuita Pastor Irene Uwoya. Tuseme sasa tunazungumzia issue ya wewe kuwa pastor. Matamanio yako ni nini? Kwa sababu mtu unapokuwa una mpango wa kufanya, yani kwamba una ndoto za kufanya kitu fulani, unaweza kuwa usha plan kwamba nitafanya labda hiki nikiwa pastor, nitafanya hiki, nitafanya hiki. Mungu akiniwezesha nikiwa pastor nitafanya hiki, nitafanya hiki. Labda wewe ni nini hayo matarajio katika hiyo?
Kwanza Mi na mtazamo tofauti kidogo. Kama nimekwambia mi niko Roman.
Okay.
Na mara nyingi Roman watu wanaokuja kusali wanasali tu, wakishamaliza misa mtu anaondoka. Yaani mtu mwingine anaenda tu kwa ajili kutimiza wajibu kwamba amefika kanisani siku ya Jumapili, lakini mwisho wa siku anaenda nyumbani hajarudi na chochote kutoka kanisani. Natamani kuwa pasta kufundisha watu kwamba kwenda kanisani, yani kanisa ni jengo, lakini kwenda kanisani ni ile kujumuika na watu kusali pamoja. Sasa ukienda tu kanisani ukasikiliza neno ukaondoka bila kitu kuingia kwenye kichwa chako, unakuwa haujasali. Lakini pia watu wengi sasa hivi wanaenda kanisani kwa ajili ya matatizo. Yaani mtu akishamfika hapa ndo anaanza kutafuta kanisa lilipo, anaenda. Na wengi wanapenda miujiza.
Okay.
Yaani mtu anatamani kwenda kanisani apate miujiza. Mfano naenda kanisani nimeanguka, sitembei tena.
Eh.
Sasa nategemea nikienda kanisani pastor akinishika mguu nisimame dakika hiyo hiyo nianze kutembea au nikimbie.
Eh. Eh.
Ndo watu wengi wanaenda kanisani kwa sababu hiyo, yaani wanataka miujiza.
Eh.
Yaani wanasahau kwamba kanisani ni jukumu lako kwenda kila siku kama Mkristo, kwamba ni lazima uwe karibu na Mungu wakati wote.
Eh. Mm.
Sasa usitegemee kwamba umepata matatizo basi Mungu na yeye akujibu hapo hapo wakati uko na raha zako hujawahi kumkumbuka.
Mhm.
Kwa hiyo natamani niwe pasta mwalimu, yani niwe pasta lakini niwe mwalimu, na ndio maana naenda sana kujifunza, yani kufundisha watu jinsi ya kumjua Mungu, kwamba unatakiwa umjue Mungu masaa yote, sio pale tu unapopata matatizo.
Mhm.
Na ndio maana watu wakipata matatizo wanaanza kulalamika, mbona Mungu nisaidie, mbona hivi, wakati uko sawa hukuwahi kumkumbuka. Kwa hiyo na yeye anakupa mgongo.
Okay.
Yes, kwa hiyo wengi wanaenda kanisani kupata miujiza, wengi wanaenda kanisani baada ya kupata matatizo, wengi wanaenda kanisani kwa kutegemea kitu fulani Mungu awajibu. Hawaendi kanisani kama, yani hawaendi kanisani kama wajibu wa Mkristo kwenda kanisani kusali kumuomba Mungu.
Mm.
Yaani hawafanyi hivyo, wanaenda kwa sababu. Sasa hiyo ndo siipendi.
Mm.
Natamani nione Mkristo anaenda kanisani kuomba Mungu, kwamba ni jukumu lake kufanya hivyo, kumuomba Mungu na kuelimisha wengine wamfahamu Mungu na kufanya yaliyo mema, sio kwenda tu kupata miujiza and all that. Kwa hiyo natamani kuwa pastor lakini mwalimu yani mwalimu.
Kwa hiyo kwa mfano wewe kama ukifungua kanisa lako sana sana lengo lako itakuwa ni kwa kufundisha watu kwamba mpende Mungu kama Mungu, usipende vya Mungu tu.
Yes. Yes, yani usipende tu Mungu akutendee wewe wakati wewe upende kutenda naye atakaye. Yani unategemea miujiza muda wote. No, no, no. Yani nataka niwe, kanisa langu litakuwa ni kanisa la kufundisha na kusali. Hiyo ndo nzuri, kwa sababu hata unavyompokea sasa Mungu unavyosali, maombi yanaenda direct, na kuna aina ya maombi, kuna maombi mengine hayafiki kabisa, yanaishia hewani.
Sio kwamba unataka kufungua kanisa kama sehemu ya biashara.
Na ndio maana sitaki kukurupuka.
Mm.
Kwa sababu kama nilikwambia sitaki kucheza na Mungu, kwa sababu siwezi kufungua kanisa Afrika ni sehemu ya biashara. Mwisho wa siku wanaokuja pale hawana tatizo, tatizo nitalipata mimi mwisho wa siku. Kwa hiyo sitaki kukurupuka.
Mm.
Na sasa hivi dunia imeharibika, mambo ni mengi, mambo ni mengi sana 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 sana, vishawishi ni vingi. Sasa kufanya kazi kweli ya Mungu 100% kwamba nimesimama kwa ajili ya Mungu na sio biashara, it's not a joke.
Mm. Okay.
Yeah, sio kitu cha kucheza, huwezi kukurupuka. Unahitaji nguvu ya Mungu, yani tena ya ajabu.
Mm.
Na kwa staili hii tunayoishi ni ngumu sana, kwa sababu Mungu naye anakuwa kama anakaa mbali na sisi, kwa sababu na sisi tumekaa mbali na yeye, na dunia inavyozidi kwenda mambo yanazidi kubadilika kila siku, kila siku.
Mm. Wiki iliyoisha tulikuwa na Nay wa Mitego Kikangoni, akasema siku hizi kanisa limekuwa ni kama biashara, maana hata matajiri wengi Afrika wengi ni mapasta. Kwa hiyo akasema yeye pia anataka afungue kanisa kama sehemu mojawapo ya biashara. Nini mtazamo wako kuhusu hili la Nay wa Mitego
Anataka afungue kanisa kama sehemu ya biashara.
kama sehemu ya biashara?
Ni mtazamo wake.
Mm.
Unajua kila mtu ana uhuru wa kuongea kile anachokifeel yeye kwenye moyo wake na anavyofeel yeye, anavyotamani yeye kufanya. Siwezi kupinga mawazo yake, yani mawazo yake. Sasa labda yeye ana kitu chake ambacho anakifikiria ambacho mimi sijakiona, kwa hiyo siwezi kumzungumzia yeye. Au ni mawazo yake na naheshimu mawazo yake.
Okay.
Na kila mtu ana mawazo yake.
Kwa hiyo sasa hilo kanisa kwa mfano unatamani liitwe jina gani?
Hayo yote ni sehemu ya maombi.
Mm.
Ni sehemu ya maombi. Yaani siwezi tu kusema natamani liitwe labda kanisa la Irene au kanisa sijui la nini. No.
Mm.
Hayo yote ni sehemu ya maombi. Unajua unapofanya kitu cha Mungu, kila kitu kinachohusisha Mungu ndani kinatakiwa kiwe kina maana na ubarikiwa wa kutoka kwa Mungu, kujumlisha na jina.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo unapofungua kitu ambacho kinahusiana na Mungu kama kanisa, hadi jina peke yake tu pia lazima liwe strong ili kupigana na nguvu za giza. Kwa hiyo siwezi kukurupuka tu kusema litaitwa fulani. No.
Okay. Joyce Msanya amesema kwanza nakukubali kichizi. Ila swali langu ni kwamba unapenda kuvaa nguo fupi fupi. Maana yake kwanza ni nini amesema. So anaendelea tu swali lake anasema, na je, unamfundisha nini mtoto juu ya maadili kama hayo?
Sorry, kuvaa nguo fupi maana yake ni nini? Si maana yake kuvaa nguo fupi tumevaa umependa kama nguo zingine zinavyovaliwa.
Yes.
Sasa inakuwa ina maana gani? Hamna. Ni yani labda sijui, unajua sisi wa Tanzania tuseme wa Afrika tuna culture zetu tofauti na wazungu, si ndivyo? Kwamba kule kwetu wenzetu wale wakivaa nguo fupi ni sawa tu na hatuoni kama kuna tatizo, ila sisi huku tukivaa nguo fupi watu wanaona kama kuna tatizo. Mi kuvaa nguo fupi haimzuii mwanangu kuwa na maadili mazuri hata siku moja, kwa sababu mtoto anafundishwa kwa tabia na malezi ambayo unamlea, sio kwa nguo unayoivaa. Unaweza kuwa unavaa nguo fupi ndefu, unavaa magauni marefu kila siku, lakini mtoto still akaendelea kuwa na tabia mbaya. Ya, inawezekana hivyo, lakini inategemea na mtoto wako unamfundisha kwenye malezi gani, anakulia kidesign gani, kwa njia gani, na unamuelezaje. Yani hivyo ndo mtoto atakuwa kwenye maadili mazuri, lakini sio nguo. Nguo haiingiliani kabisa.
Okay. Habiba Musa anasema kwa nini unapenda kuvaa nguo za utupu wakati wewe ni kioo cha jamii?
Utupu ni vipi?
Nusu utupu.
Ndo kama zipi? Sizijui hizo nguo.
Sijui.
Ya, mi sijui nguo za utupu. Mi najua kuna jeans, t-shirt, gauni, skirt, nini. Utupu ni nguo za aina gani?
Yaani zile unavaa nguo unaacha sehemu fulani labda maungo yako yanaonekana.
Ukishaacha sehemu fulani ukaziba, huko utupu, ina maana uko umevaa nguo.
Ndio maana akasema nusu utupu. Kwa mfano tuseme
Ah, kwa nini napenda kuvaa nguo fupi? Labda unirahisishie kwa namna hiyo.
nguo fupi.
Kwa sababu na allergy na nguo ndefu.
Yaani ukivaa nguo ndefu unakuwaje?
Sijisikii comfortable
Au haupo comfortable kabisa.
kabisa. Yaani mimi naenjoy kuvaa nguo fupi. Alafu kizingatia joto da nini da joto na nini vitu kama hivyo. Unajua?
Okay. Kwa mfano labda unakuta labda dada na ile style ya kuboost. Kwa ile naye ni allergy, huwezi kuvaa nguo nyingine lazima
Kubusti maziwa.
labda hapa mbele.
Sasa hilo siwezi kuzungumza sababu sina ndugu yangu mimi mwenyewe mambo sijajaliwa. Siwezi kujua kuhusu hilo swala. Ila napenda tu, napenda nguo fupi sana, yani napenda sana. Hiyo ni iko kwenye, unajua kila mtu kuna kitu anakipenda kwenye maisha yake. Kwa hiyo nisingependa watu wanijudge kutokana na nguo zangu. Hizo ni nguo zangu nazozipenda.
Kwa hiyo wewe ukiambiwa usivae nguo fupi utakuwaje?
Siwezi kwa sababu napenda. Hivi wewe unaweza kuacha kitu ambacho nakipenda?
Ni kwa mfano labda tuseme ungeenda mjengoni, wanakuambia usivae nguo fupi, ungefanya
Eh. Ningejitahidi kuvaa kwa wakati huo.
ukiwa mjengoni.
Eh.
Lakini ukitoka nje kama kaka.
Hata ndani tu nitavaa. Bado nimevaa tu.
Kwa hiyo mradi tu umefanyaje? Umeupoza moyo.
Ya.
Okay. Thompson akiwa anasema unapenda ndoa ya jinsia moja?
Ndoa ah no. Hell no. Sipendi.
Okay.
Mimi ni Mkristo bana.
Unaweza kwa nini amekuuliza hili swali?
Sijui. Yaani hata nimeshtuka. Eh, kanishtua. Eh, Mungu wangu jamani. Haya ni majaribu. Swali gani hilo?
Okay. Unahisi swali limekufanyaje? Kwenye mood gani
Limenishtua, yani mtu unaanzaje kwanza kuuliza swali kama hilo, like anyway, lakini mtu una uhuru wa kuuliza.
Okay.
Sipendi. Mimi ni Mkristo, napiga vita hiyo kitu kabisa.
Okay.
Yeah.
Sky Lord anauliza unatumia madawa ya kulevya?
No, situmii. Mimi nakunywa bia.
Bia. Mkristo.
Pombe nakunywa.
Mkristo umetuambia.
Of course hata mapadri wanaruhusiwa kunywa bia. Of course.
Imeandikwa kwenye Biblia kabisa.
Wanakunywa. Mimi babangu mkubwa alikuwa padri marehemu na ndo alifungisha ndoa yangu na alikuwa anakunywa bia. Yeah, inaruhusiwa.
Inaruhusiwa kabisa.
Unajua bia ukatazwi kunywa, pombe ukatazwi kunywa. Unakatazwa kuzidisha kiwango na kufanya ambayo sio mema. That's it. Lakini unaruhusiwa kunywa. Yeah.
Huyo padri alikuwa anaitwa nani?
Babangu mkubwa, Father Pascal alikuwa anaitwa.
Okay.
Yeah, ni father.
Kwa hiyo fresh kama nini?
Ah, yeye alikuwa hanywi, lakini alikuwa ananiambia inaruhusiwa kunywa bia. Hata mapadri wanakunywa. Hata alivyofariki kwenye msiba wake, mapadri wenzake walikuja, walikuwa wanakunywa bia. Na nikawauliza why, wakasema unaruhusiwa kunywa bia ila tu
Okay.
Usilewe.
Usilewe ukafanya ambayo yampendezi Mungu.
Kwa hiyo labda kwa mfano unajijua labda ukinywa bia 10 unalewa, kwa hiyo labda uishie 5.
Swadata.
Sasa sio maneno yangu aisee, ni maneno ya Irene. Irene, unakunywa kama bia ngapi?
Mimi na mimi kalevi.
Kama ngapi vile?
Ai wewe acha kabisa, sasa kaangusha hata crate.
Ah! Ndani ya masaa mangapi yani?
Ah, na nusu pengine. Afu niko spidi ya hatari.
Ndani ya masaa mangapi unakamaliza kipindi?
Sijui, hebu tujaribu hapa, hebu lete kama bia 5 tuone.
Kama bia 5.
Mpaka tukimaliza hichi kipindi sijui nitakuwa umeongeza nyingine ngapi sijajua.
Kipindi?